Kituo cha kujaza gesi asilia kwenye magari Ubungo Maziwa, Dar es Salaam. Ukimya umetawala hapa na hakuna kinachoendelea.
Tuliona tu ghafla walinzi wakitufata kwenye gari zetu, bwana ondokeni, ondokeni, ondokeni. Yaani kwa maana hiyo kuna kitu hamtaki kijulikane.
Kwenye gesi natumia shilingi 6,000 kwa siku kwa mizunguko yangu yote, lakini kwenye mafuta natumia 20,000. Sasa mimi bajeti yangu nishapanga 6,000, nafika hapa nakuta bajeti tena inabidi nirudi kule kwenye 20,000 ambapo nilipakimbia. Kwa hiyo inanidisturb hata kisaikolojia, kwa sababu sikupanga kuwa hivyo, inaniharibia bajeti, inaniongezea gharama za maisha zinakuwa kubwa tofauti na nilivyokuwa nimepanga.
Inakadiriwa gari linalotembea kilomita 10 kwa lita moja ya petroli linaweza kutembea kilomita 15 kwa kilo moja ya gesi asilia. Ikiwa lita moja ya petroli ni shilingi 2969 na kilo moja ya gesi asilia ni shilingi 1550, utahitaji shilingi 30,000 kutembea kilomita 101 kwa petroli, wakati kwa gesi asilia utatumia kiwango hicho cha pesa kutembea kilomita 290. Hii ni zaidi ya nafuu. Tangu ufungaji wa mifumo ya gesi asilia kwenye magari uanze mnamo mwaka 2008, miaka 14 baadaye, inakadiriwa ni magari 1000 tu yaliyofungiwa mfumo huo, huku kituo kikuu cha kujaza gesi hiyo kikiwa kimoja tu na kituo saidizi kikiwa kimoja pia.
Changamoto hii ya siku 3 iliyotokea watu hawapati huduma za gesi inatuathiri hata sisi wajazaji, kutokana na tayari, mfano kama sisi katika kampuni yetu tuna shughuli za kujaza gesi magari, vile vile kufunga magari. Kwa hiyo tuna magari karibu kama 20 yako ndani workshop tunayafunga, lakini changamoto iliyokuwepo hapa hatuwezi kuyaruhusu kutokana na tatizo lililotokea kule Ubungo la upande wa compressor ambayo inasaidia sana compress magari katika compress gesi katika magari. Kwa upande wetu sisi ambao ni maoperator wa hizi filling station za CNG, tulikuwa tunaomba angalau nchi yetu tungekuwa na vituo hata vitano.
Madhara yake kubwa sana, ni kubwa sana kwetu. Kwanza watu wanatuona kama si wa kweli, kwa sababu kama huna uhakika baada ya kumfungia mtu gari yake alafu sasa gesi atapata wapi, lawama zinakuja kwetu, na tumelaumiwa sana. Badala ya kuwalaumu wale wanaohangaika na gesi,